Kanisa, viongozi wenzangu na Wakristo wenzangu, Bwana Yesu asifiwe. Hebu nionyeshe kwa mkono. Mimi ndio yule ambao umesikia babu akisema saa hizi mngekuwa mnafanya matanga yangu, lakini leo niko hapa kwa sababu Mwenyezi Mungu ananipenda. Unajua, niliona maajabu, yaani niliona kifo ndio hii imekuja, and hakuna chochote ambacho ningefanya. Singetoroka, singefanya chochote, nilikaa tu hapo ninangojea ifanyike. Lakini kwa moyo wangu nikasema, Mwenyezi Mungu, tafadhali, bado niko na kazi ya kufanya hapa Kenya. Na watu kwa hiyo ndege walikuwa wanapiga kelele, wanalia, tukaona kifo ndio hiyo. Lakini Mwenyezi Mungu ni nani? Aliweza kuhakikisha kwamba sisi wote 38 ambao tulikuwa kwa hiyo ndege tumetoka kwa hiyo ndege bila majeraha yoyote. Kwa hivyo hii ni Jumapili yangu ya kwanza. Mimi nasema Mungu ni mzuri. Mungu ni mwe. Na sasa nataka mniombee kwa sababu nimeogopa kupanda ndege. Ile kitu nimeogopa kupanda ndege kwa sababu watu wamenitumia messages, wananiambia, "Osotsi, wewe ukiingia kwa ndege si tunashuka. Tukiona Orengo akiingia ndege tunashuka. Tukiona babu anaingia kwa ndege tunashuka. Tunaona Sifuna akiingia tunashuka." Tunataka mtuombee kwamba watu wakituona tukipanda ndege wasitoroke, kwa sababu watu wanasema tutafanyiwa ile kitu. Si mnajua ile kitu? Mbele ya kanisa nasema shetani ashi, shetani ashi. Mungu aliona kwamba Osotsi bado ako na kazi ya kufanya hapa Kenya kupitia kundi la Linda Mwananchi. We have a job to do and God knows that. And you know the job. I don't want to say it now. I'm going to say it there. Ya pili, kanisa hili na waheshimu kwa sababu karibu mwezi moja kama mzee Baba Raila Amolo Odinga afariki, alitutuma hapa pamoja na viongozi wengine wa ODM. Mnikubalie niwataje majina, hata kama mupendi hiyo majina. Tulikuja hapa kupitia kwa mwenzetu Kazaroho, baba ametutuma na Mheshimiwa Gladys Wanga, Mheshimiwa Junet Mohamed, Mheshimiwa Ledama Olekina. Tukakuja hapa na wakati huo Bishop yule mzee mfupi alikuwa hapa, alituhubiria vizuri sana, akatuambia viongozi ambao mko hapa, nyinyi ndio mnafaa mlinde wananchi wa Kenya. Wananchi wa Kenya wanapitia kwa tabu, na akatuambia mshike mfano wa Baba Raila Amolo Odinga ambaye amepigania Kenya. So tukatoka hapa tukaombewa. Kanisa, mimi nataka kuomba msamaha kwa sababu hiyo maombi ilishika mimi, bado niko na wananchi, lakini wale wenzangu walidanganywa na shetani. Si mnajua? Tunazidi kuwaombea